Mambo ni moto bwana. Tunafahamu kwamba tupo katika mwezi wa makopakopa, na kama Dodoma Media Group tuna slogan yetu ya kopa la moyo katika mwezi huu ambayo still bado tunaenda nayo. Na moja kati ya vitu ambavyo sisi tuna enjoy zaidi katika huu mwezi, ndo mwezi ambao watu wengi huwa wanadumisha mahusiano yao, lakini usipokuwa makini kopa jeusi pia linaweza likakuhusu. Katika huu mwezi tunakumbuka mshikaji wetu Harmonize, yeye aliachia wimbo wa Single Again tarehe 14 mwaka jana. Ya Zari the Boss Lady, yeye ali posti ua jeusi tarehe 14. Kwa hiyo usipokuwa makini ndani ya huu mwezi bwana, mengi yanaweza yakakutokea. Sasa bwana, kuna issues ambazo unaweza ukaulizwa na washikaji zako, bwana, ulikutana vipi na mpenzi wako? Mume au mkeo mlikutana vipi na nini kili happen hiyo siku ambayo mlikutana? Hebu tujuze kidogo ili na sisi tuweze kufahamu. Sasa bwana, moja kati ya chombo cha habari Tanzania kiliposti kicaption fulani hivi ambacho kiliandikwa, unaweza kusema kama kameme fulani hivi, mke wako uliye naye sasa mlikutana wapi? And then chini wakaweka description wakaandika, mke au mume wako uliye naye hivi sasa mlikutana wapi? Mwanzo wa penzi lenu ulikuwaje? Tag jina lake, umkumbushe historia ya mapenzi yenu. Umeona bwana. Sasa ndugu yangu Diamond Platnumz yeye akaona isiwe kesi, na yeye akaamua kushare kile ambacho kimeandikwa hapa. Diamond Platnumz yeye alikomenti na kuandika ofisini, alafu akaweka kile ki-emoji cha mshikaji anatembea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alifunguka Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wameenda mbali na kuanza kumuuliza bwana, hapo hilo swali likauliza pia penzi lenu lilikuwaje? Tagi jina lake ili umkumbushe historia yenu. Sasa Diamond, mbona hujatupostia kwamba ni nani huyo ambaye umemhusisha hapo kwamba ulikutana naye ofisini? Kwa hiyo wengi wamekuwa na judgment tofauti tofauti, wengine wakisema Bi Zuhura anamaanisha Zuchu, wengine wakasema dada yetu Hamisa Mobetto, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. So kwa upande wako wewe una kipi cha kucomment juu ya hicho ambacho Diamond Platnumz yeye ameamua kukishare kwa mafans wake? As we know, celebrities like Diamond Platnumz akicomment sehemu yoyote kile kitu chake kinaenda viral. Kwa hiyo hebu tuambie wewe kwa upande wako unahisi ni mrembo gani ambaye Diamond Platnumz alikutana naye ofisini na nini ambacho unahisi kile happen that day? So inawezekana siku nyingine Diamond akaja kufunguka na kuendelea zaidi na kusema kwamba huyo mchumba alikuwa nani, huyo mrembo. Sawa, mimi naitwa Official BMP, nifuate hivyo Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia Official BMP, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Dodoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata info zote ambazo tutakuwa tukikuwekea.